Tutaenda kuongelea kuhusu Microsoft Word, programu ya Microsoft Word. Kumbuka programu ya Microsoft Word ni moja ya program zinazopatikana katika package ya Microsoft Office. Kwa hiyo leo hii tunaenda kuiongelea Microsoft Word na tutaenda katika kipengele cha introduction na tutaingia kugusa baadhi ya sehemu kama utambulisho kwa programu hii katika pati hii ya kwanza. Na kama unavyofahamu, Microsoft Word ni programu ambayo inahusika hasa hasa na kutengeneza documents mbalimbali kwa matumizi mbalimbali. Na katika kipengele cha leo tutahusika hasa hasa na kuiangalia kwanza Microsoft Word yenyewe, introduction yake ni programu gani, lakini pia tutaweza kuelezana namna ya kuifungua programu hiyo ya Microsoft Word, na pia tutaweza kuelekezana juu ya muonekano wa ujumla kwa juu wa namna hii Microsoft Word inavyoonekana, na itahusisha pia muonekano wake pamoja na vitu mbalimbali vinavyoonekana katika muonekano wake. Na baadaye katika pati nyingine za mbeleni tutaweza kuelekezana vizuri kwa undani kuhusu kazi zake. Leo hii tutazigusia tu kazi hizo za muonekano huo na vitu mbalimbali vinavyopatikana katika muonekano wake kwa juu. Kwa moja kwa moja twende katika utambulisho kwanza wa Microsoft Word. Microsoft Word ni program ya kuprocess Word au word processing program kwa Kiingereza. Hii ni program inayotumika kutengeneza machapisho mbalimbali yenye muonekano wa kiprofessional zaidi. Ndio kwa mfano tumesema ripoti, kuna ripoti, kuna CV mbalimbali, kuna barua, kuna memo, kuna pia hata watu wa magazeti wanazitumia hizi, na machapisho mengine mbalimbali yanayohusika katika nyanja mbalimbali za kiofisi na sehemu nyingine mbalimbali. Na kiujumla Microsoft Word ni program ambayo imewasaidia watu toka kwa muda mrefu na imetumika kwa ajili ya kutengeneza hizi documents, lakini pia kuziedit na pia kuzifanya ziwe na muonekano sasa wa kiprofessional kulinganisha na ambavyo mtu angeweza kutumia mkono wake yeye mwenyewe kuweza kuziandaa documents hizi. Na katika somo letu leo hii sisi tutatumia Microsoft Word ya mwaka 2013 ambayo ina muonekano mpya zaidi tofauti na zile Microsoft zilizotangulia, na hii imeboreshwa zaidi na imekuwa na urahisi zaidi katika kuitumia. Kwa hiyo ni moja ya programu ambazo mimi naweza nikazirecommend katika matumizi haya ya kuandaa documents mbalimbali kwa ajili ya kazi zako mbalimbali. So twende moja kwa moja baada ya introduction ninakwenda kuonyesha sasa jinsi ya kuifungua hii Microsoft Word. Jinsi ya kuipata Microsoft Word katika kompyuta yako. Mimi natumia Windows ya mwaka 2010, Windows 10 I mean. Kwa hiyo katika Windows 10, lakini pia naamini pia katika Windows nyingine unaweza ukaipata Microsoft Word yako kwa kufungua start menu yako hapa, alafu utaenda kwenye all programs ambayo ni iko katika upande wa start menu kulia. Utaenda na unaweza ukaitafuta hapo, utaiona, utaona package nzima ya Microsoft Office 2013, na ndani yake katika hiyo package basi utaona kuna Microsoft Word ambayo ni hii hapa, na unaweza ukaifungua hapo. Lakini njia nyingine ni ukitaka kujirahisishia unaweza ukai right click hii Microsoft Word, sorry, uka right click hii Microsoft Word na ukaenda kwenye more hapa na ukaipin kwenye task bar. Hapa mimi inaonekana na unpin kwa sababu tayari nimeshaipin hapa chini, kwa hiyo itaonekana kama na unpin. Lakini naweza nikakuonyesha pia niki unpin na nikapin tena. Bas hapo ukaenda hivyo na ukapin kwenye taskbar.
Kwa nikipin kwenye taskbar utaona kwamba inakuja inajitokeza hapa na naweza kuanza kuitumia sasa kwa urahisi na kuiaccess kwa urahisi kutoka hapa badala ya kuingia huku kwenye start menu na nikaenda kwenye all programs. Na unaweza kufanya hivyo kwa programs nyingine zote ambazo unazitumia mara kwa mara na unataka kuzi access kwa urahisi. Kwa hiyo, hiyo ndio njia mojawapo ambayo unaweza kuipata hii Microsoft Word ili uweze kuifungua. Kwa hiyo hapa nitai double click ili niweze kuifungua. Ninapoifungua ninapata option mbalimbali za kuweza kuifungua programu hii au kufungua sehemu yangu ya kazi. Utaona hapa ninaonyeshwa templates mbalimbali za namna ambavyo naweza nikaifungua Microsoft Word hii hapa. Kwa utaona sehemu ya kwanza kuna blank template ambayo hii ni template ambayo inakuwa ni tupu kabisa. Lakini huku kwingine kutaona kuna templates nyingi nyingi nyingi. Utaona kuna za ripoti, utaona kuna za ripoti hizi za barua, utaona kuna nyingine za newsletter, kuna za CV, kila aina ya template huku unaweza ukaipata hapa. Na kila kufuatana na matumizi yako, unaona hapa kuna nani student report, kuna report nyingine hizi, aina mbalimbali ya templates unaweza ukazipata kufuatana na mahitaji yako. Lakini sio hapo tu, unaweza ukazitafuta templates hizi hapa juu kwa online. Kama unaweza ukawa umeconnect na internet, basi una click hapa na una search template ambayo unaitaka. So kwa leo mimi nitawaonyesha kwa kutumia blank template hii, template iliyo tupu kabisa. Nita double click na kuifungua. Kwa hiyo unapoifungua template yako ya Microsoft Word utatambua kwamba ina sehemu mbalimbali na ndizo ambazo tunaenda kuzigusa leo hii. Nimesema tutaenda katika mwongozo wetu, tumeshaoneshana jinsi ya kuifungua. Sasa tunaenda kwenye overview hii hapa ambayo ni muonekano wa jumla sasa wa Microsoft Word unapokuwa umeifungua. Kitu cha kwanza katika Microsoft Word ambacho tunakwenda kukigusa ni kitu kinaitwa ribbon au sehemu inayoitwa ribbon ambayo ipo katika interface ya Microsoft Word yetu. Hapa ukichunguza utagundua kwamba katika muonekano wa Microsoft Word kwa sehemu ya juu hii hapa ina vitu vingi ambavyo vinaonekana ni vya aina mbalimbali. Kuna tab na utaona chini yake kunakuwa kuna command zake hizi zote. Basi hii ndio sehemu ya ribbon. Kwa naweza nikaichora hapa. Naweza nikaichora hapa. Hii hapa. Hii ndio sehemu ya ribbon. Hii sehemu ambayo nimeizungushia na utepe huu hapa. Hii ndio sehemu ya ribbon. Ribbon inahusisha nini? Ribbon inahusisha hizi tabs. Hizi hapa tabs zote unaziona hizi: home, insert, design, layout, references, mail, mailings, review, view na design. Hiyo ndio ribbon. Na ndani ya hizo utaona ndani yake kwamba kuna commands. Kwa mfano kama nikiklik home hapa, sorry, bado niko kwenye draw, ngoja nitoe draw hii. Nikiklik home hapa, sorry, yeah. Nikiklik home hapa utaona kwamba inanionyesha commands zote zilizopo hapa. Lakini pia nikiklik insert inanionyesha pia command nyingine tena zinazohusika na insert. Niklik design vivyo hivyo itanionyesha command nyingine hapa. Page layout vivyo hivyo na yenyewe ina command zake. Kwa hiyo ribbon hii inahusisha hasa hasa hizi tabs zote hizi na commands zake.
Na ribbon inapatikana sehemu gani? Ribbon inapatikana chini ya tabu hii hapa ya jina na katikati ya tabu hii hapa ya jina na kabla ya window hii hapa ya document window. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinavyo content zote zinazopatikana hapo, hiyo ndio inaitwa ribbon. Kwa hiyo inahusisha tabs hizi hapa zote hizi tabs zote hizi na command zake zinazoanguka hapa. Hiyo ndio ribbon. Kwa hiyo ndio sehemu ya kwanza ya interface yetu au muonekano wetu inayoitwa ribbon. Sehemu ya pili tunayokwenda kuigusa ni sehemu inaitwa Quick Access Toolbar. Quick Access Toolbar hii inapatikana upande wa kushoto. Okay, kwanza mimi nifute kwanza michoro hii ya ribbon. Haya, kwa hiyo ili tuweze kuiona vizuri sasa Quick Access yetu. Quick Access inapatikana kushoto juu kabisa mwa muonekano wetu wa Word. Hapa juu utaona kuna tab, kuna commands hizi hapa. Hiyo ndio sehemu ya Quick Access. Hiyo inapatikana kushoto juu kabisa kwa hii title bar hapa. Kwa hiyo utaiona hii hapa, hii hapa ndio Quick Access toolbar yetu. Hii inakuwa yenyewe iko pembeni hapa, na mara nyingi inakuwa ina tabs ambazo zinatumika mara kwa mara. Kwa hizi ni tabs ambazo unazitumia wewe mara kwa mara, unakuwa unazitumia mara kwa mara. Unaweza ukaziweka hapo kwa ajili ya kuzi access kwa haraka. Kama inavyoitwa yenyewe ni Quick Access, ni Quick Access Toolbar ni bar ambayo inakusaidia kupata command ambazo unaweza ukaziweka hapa ukawa unazi access haraka. Tofauti na ribbon, umeona huku mpaka tuingie kwenye home labda tukagusa kitu kingine, tukaingia insert, tukagusa kitu kingine. Hii yenyewe unaweka commands ambazo unaweza ukazigusa tu mara moja na ukawa umerahisisha kazi yako. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa unaweza kuona tuna command ya kusave, tuna command ya kuundo, tuna command hii hapa ya kubadilisha muonekano wa hii quick bar yetu, lakini tuna command nyingine nyingi nyingi nyingi. Na ukiangalia sasa pia mwisho wa hii quick bar, hii quick access toolbar yetu hapa chini utaona kwamba kuna sehemu ambayo ukiifungua, sorry, bado niko kwenye drawing, ngoja niionyeshe hapa. Hii hapa, hii ndio quick access yetu sasa. Kama unavyoona nimeichora hapo, hii hapa, hii ndio quick access toolbar yetu. Kama unavyoiona hapo ina hizo commands hizi zote, na unaweza ukazicustomize wewe kwa namna ambavyo unazitaka. Wewe unaweza ukaamua kwamba kipi kiwepo hapa. Kwa mfano nikikliki hapa katika hii unaiona command ya mwisho kabisa. Sorry, ngoja niondoe draw, clear all. Hapo kama unavyoweza kaona na mwisho kabisa wa hii quick access toolbar naweza nikaamua mimi kucustomize nini nataka kionekane katika command hizi hapa. Unaweza kuona hapo kuna sehemu ya naweza nikaamua hizi vitu vyote vilivyokuwa ticked ndio vitu ambavyo vimetokea hapo. Kwa hiyo naweza kaamua mimi kitu kiwepo au kisiwepo. Kwa mfano nimeamua kuondoa quick point, naweza nikaamua nikaondoa hii save hii hapa, utaona hapo imeondoka, na nikaamua nikaongeza kitu kingine, labda nikaongeza open, basi nikaiweka open ni hii hapa.
Sorry, open ni hii hapa, nimeiongeza. Nikaamua nikaongeza email labda, hiyo hapo imeongezeka. Kwa hiyo naweza nikaamua pia nikaongeza labda draw table, hii hapa imeongezeka. Kwa hiyo mimi naweza nikaamua quick access yangu iwe na muonekano iwe na vitu gani, iwe na command gani kufuatana na namna mimi ninavyofanya kazi na namna ambavyo mimi ni command gani ambazo nazitumia mara kwa mara. Lakini pia hii quick access utaona hapa kuna command ya kuonyesha ya kuweka nafasi kati ya hizi commands. Naweza nikaamua nikaweka commands zikawa na space kubwa kwa mfano kama hivyo, au naweza nikaamua nikaweka commands zikawa nafasi ndogo ambayo ndio standard kama hiyo hapo. Kwa hiyo hiyo hapo ndio quick access toolbar yetu, na kwa ufupi huo ndio muonekano wake na hizo ndio contents zake. Katika overview yetu kuna kitu pia kinaitwa title bar. Hii title bar ni bar ambayo inakuwepo juu kabisa ya program yetu, juu kabisa huku, ambayo kazi yake yenyewe inaonyesha jina la document. Hapo tuna jina la document, kwa mfano kama document yetu hapa inaitwa document 1, lakini pia inaonyesha jina la program. Program yetu ni Word. Kwa hiyo inatuonyesha kwanza jina la document yenyewe na Word. Jina la document unaweza kaamua wewe mwenyewe unahitaji, unaweza kaamua ukaita letter, ukaita report, vyovyote vile. Kwa hiyo itatokea hapa katika sehemu ya title bar yetu. Kwa hiyo title bar hapa nikisema niichore, basi itahusisha eneo, sorry, nikisema niichore hapa title bar yetu itahusisha eneo hili hapa la juu hapa kwenye majina, na itaenda mbali kabisa mpaka hapo. Au naweza nikaichora tena kwa rangi ya njano ili ionekane vizuri. Basi itahusisha hapa juu. Bado rangi ya njano sioni kama inaonekana vizuri hapo. Nijaribu rangi ya blue. Jaribu rangi ya blue hapo, pengine itaonekana vizuri. Yeah, hiyo hapo. Basi hiyo ndio title bar yetu ambayo tunayo hapo juu. Hii title bar yenyewe hasa hasa, ngoja niondoe neno, sorry, niondoe neno hili hapa, ili ionekane vizuri. Hiyo ndio title bar yetu. Kwa hiyo hiyo inaonyesha jina la kazi yetu na pia program tunayoitumia. Lakini pia utagundua pia kwamba title bar haiishii hapo tu. Mbele inakuwa ina command nyingine ambazo zipo mbele kabisa huku. Nje ya kuonyesha jina la kazi na programu, huku ina command nyingine. Hii unayoiona yenye kiulizo ni command ya help au ya msaada. Kazi ya hii command ni kusaidia wewe kutafuta kitu chochote kwa msaada kama umekwama. Kwa mfano kama mimi naweza nikaikliki hapa nikaifungua. Pengine labda mimi natafuta function ya ukazi ya neno bold humu ndani katika kazi ya Word na sijui iko sehemu gani. Kwa hiyo naandika hapo bold na search. Basi utaona hapa imeniletea jibu kwamba bold iko katika tabu ya home na sehemu ya font. Kwa hiyo naweza nikaenda kwenye home hapa na nikaenda sehemu ya font hii hapa. Kwa hiyo naikuta bold ipo hapa. Kwa hiyo hii hasa hasa kama nilivyosema, kazi yake ni kukupa msaada pale unapokuwa umekwama na unatafuta kitu ambacho hukioni huko, basi unaweza ukaandika kitu hapa na yenyewe ikakuongoza. Kwa hiyo hiyo ni moja ya function za zilizopo katika title bar. Function nyingine ni hii hapa, ambayo hii hapa inakupa muonekano, uchaguzi wa namna ambavyo unataka tabu ya chini yake. Hii tabu ya ribbon hii ambayo tumetoka kuiongelea, hii ndio ambayo inaweza ikaamua au ikakusaidia wewe kuweza kucustomize namna ambavyo unataka tabu hii ionekane. Kwa hiyo kwa mfano naweza nikaifungua hapa, ikaniambia, nikachagua, nikasema hii auto hide ribbon. Kwa auto hide ribbon maana yake inazificha hizi command zote hapa na sitozipata mimi mpaka nikigusa huku juu. Naweza nikachagua hapo kuonyesha mfano. Umeona zile command zote na tab zote zimepotea. Kwa hiyo ili kuzirudisha, napeleka mkono pale, napeleka tab yangu pale juu na click, basi ndio naonekana na zinaonekana tena. Kwa hiyo unaweza kuwa unaamua kwamba labda hizi commands na tabs zisionekane hapa, hapa pawe clear tu. Kwa hiyo hapa ndio sehemu ambapo unaweza kubadilisha option ya namna ambavyo unaweza unataka zionekane. Kwa mfano kama nikisema show tabs, naweza nikaonyesha tabs tu bila commands zake kama unavyoweza kuona hapa. Hii inaweza kukusaidia wakati mwingine labda kama unataka kubana nafasi ya juu, kusio kuna vitu vingi huko, kwa hiyo ukasave space huko juu, basi unaweza ukaitumia namna hiyo. Kwa kama kila tabu nikitaka kuona command yake na iclick yenyewe ndio inafunguka. Hiyo yote ni kazi ya hii command iliyopo hapa katika title bar. Lakini pia kitu kingine naweza nikaamua nika show all tabs na commands kama ambayo ndio standard, ikawa hivyo. Kwa hiyo unaweza kaona kabisa hiyo ndio kazi ya hii command iliyopo hapo juu, ambayo hiyo inaitwa ni ribbon option. Kwa hiyo ribbon display option, hiyo ni moja ya command ambazo zinapatikana katika title bar. Lakini pia command nyingine ambayo unaweza ukaiona ni hii hapa. Hii ni ya kuminimize. Kazi ya hii command ni kushusha hii window yetu ya Word au program yetu ya Word chini, kama unataka kufungua program nyingine. Kwa mfano kama hapa naweza nikaiclick, naona imeshuka, na nikitaka kuifungua tena nakuwa sijaifunga, lakini nimeishusha tu chini na naweza nikaifungua tena. Lakini pia utaona kuna command ya restore down ambayo hii inapunguza ukubwa wa interface yetu, muonekano wa kazi yetu hiyo hapo. Na lakini pia inaweza ikaikuza kuirudisha kwenye full screen hapo. Na hii command ya mwisho hii ni ya kufunga. Kwa hiyo hii ni kama umeshafanya kazi zako na una uhakika umeshazisave vizuri, basi kazi yake hiyo inakuwa ni kufunga kufunga programu yako. Baada ya hapo, katika tunapoendelea na interface, tuingie pia katika shortcut menu. Baada ya kutoka kwenye title bar, twende sasa kwenye pia shortcut menu, ambayo hii ni kwa ajili ya kupata vifupisho vya. So shortcut menu ni command ambazo zinatokea unapo right click moja ya command. Hivi ni vifupisho tuseme, nisitumie neno command, ni vifupisho vinavyotokea unapobonyeza command yoyote ambavyo vinakuwa ni kama ni kwa ajili ya shortcut. Kwa mfano kama unaweza kuona hapa nikipeleka kasa yangu kwenye bold, Utaona kuna neno linatokea hapa chini bold, ndani ya mabano control plus B. Kwa maana yake hicho ndio shortcut menu ya bold. Kwa vile vile naweza nikapeleka kasa yangu kwenye italic hapa, utaona ndani ya mabano kunatokea neno control plus I. Hiyo pia ndio shortcut menu ya italic. Nikienda pia kwenye command ya underline hapo, utaona pia ndani ya mabano kuna neno control plus U. Basi hizo zote ndio shortcut menu, vifupisho vya kuweza kuzifikia hizi command. Kuna wakati unaweza ukazipata command hizi hapa, lakini pia kuna wakati unaweza ukatumia keys zilizopo katika keyboard yako kuweza kufanya hiyo command bila kuigusa hapo. Kwa hiyo shortcut menu ni hasa hasa ni vifupisho ambavyo mara nyingi vinapatikana katika keyboard kwa ajili ya kufanya command ambayo ungeweza kuiclick hapa kwenye tabu yako, lakini wewe ukatumia kuifanya hiyo command kwa kutumia shortcut za keyboard. Baada ya kumalizana na shortcut menu, tuingie kwenye navigation pane. Navigation pane hii ni tabu inayopatikana kushoto kwa kazi yetu, na hii kazi yake inakusaidia wewe kuweza ku navigate. Iko hii hapa, hii ndio unaiona, hii ndio navigation pane. Labda naweza nikaichora pia hapa. Hii hapa, hii ndio navigation pane. Hii kazi yake yenyewe ni kusaidia wewe kuweza ku access documents hasa ambazo ni kubwa kwa urahisi. Unaweza ukaiona hapa hii navigation pane ina sehemu mbalimbali. Kwa mfano kama ina sehemu ya headings hapa, ina sehemu ya pages na ina sehemu ya results. Sehemu ya headings hii ni kama unatafuta, kama ni document labda ina karatasi hata 500, 1000 huko, na unataka utafute tu heading fulani, basi hii hapa ukikliki hapa katika headings yenyewe itakuonyesha headings tu zilizopo katika document hii. Headings kwa maana ya vichwa vya habari vilivyopo katika document hii tu. Na wakati mwingine unaweza unataka utafute tu pages, basi itakuonyesha pia hapo pages katika namba. Unaweza kuona hapo hiyo page namba 1, kwa hiyo unaweza kuta kuna page namba 2, namba 3 na kuendelea. Kwa hiyo wewe utachambua na kuifungua page unayoitaka badala ya kurudi huku na kutafuta page moja baada ya nyingine. Lakini pia ina sehemu ya results. Results hii ni kama unatafuta kitu maalum ambacho wewe unakitambua kwa neno, pengine hakipo katika headings labda na hukikumbuki vizuri katika pages, basi hapa kwenye results ni sehemu ambayo unaweza ukatumia kusearch, ukasearch kitu specific na kika kutokea ukakipata. Kwa hiyo ndio kazi kubwa ya navigation pane. Kazi yake ni kurahisisha utafutaji wa taarifa katika documents, hasa documents ambazo ni kubwa na zinakuwa zina taarifa nyingi. Sehemu nyingine inayohusika katika muonekano wa Microsoft Word ni sehemu inaitwa document window. Document window ndio hii sehemu unaiona hii hapa sasa nyeupe, ambayo ndio sehemu ya tunapoandika kazi zetu, na hii iko chini ya ribbon. Ukiona chini ya ribbon hii hapa inapatikana chini ya ribbon hapa. Lakini pia hii document window ndio inayoonyesha content zote za document yetu sasa. Kwa hiyo tunapofanya kazi basi tunafanya kazi katika sehemu hii hapa ambayo inaitwa document window. Unaweza ukaona hapa, na hii yenyewe pia document window huwa inakuwa ina contents zake ndani yake, ikiwepo cursor. Kwa mfano kama hapa katika eneo hili hapa utaona kuna kitu kinaitwa cursor, ni hiki hapa. Utakiona hiki kinacho blink hapa, basi hiyo ndio kitu kinaitwa cursor. Na kazi ya cursor yetu sisi hiyo ni kwanza hiyo cursor ni utaona ni kimstari kinachocheza, na kazi yake sasa hasa hasa ni kutuonyesha wapi maandishi yetu yapo au wapi object yetu ipo, kama ni picha ni nini, kutuonyesha kwamba wapi ipo au wapi itakuwepo. Kwa mfano kama hapo, ina maana yanionyesha kwamba mimi kama nikitaka kuandika basi maandishi yangu yatakuwepo hapo. Nikisogeza mbele hivi pia hivyo hivyo inanionyesha kwamba hapo ndipo maandishi yangu yatakapokuwepo. Kwa hiyo nikianza kuandika najua naandika maandishi yangu yanaanza hapa. Nikiamua kusogeza mbele tena hapo. Kwa hiyo hiyo ni kionyeshi cha wapi kazi yako unaenda kuiandika au wapi unaenda kuingiza picha yako, kama utaingiza picha yako katika document. Hiyo ni kazi ya kisehemu hiki au kifaa hiki kinachoitwa cursor katika document window yetu. Lakini pia katika moja ya vitu ambavyo utavikuta pia karibu na vinafanya kazi karibu na document window yetu ni pamoja na hii hapa za pembeni zinaitwa scroll bar. Hii hapa, hizi hapa nikazichora huku pembeni kuna scroll bar huku pembeni, lakini pia kuna scroll bar ya huku. Kwa hiyo hizi kazi ya scroll bar hizi zetu sisi ni kusaidia kuchora, not ku move document yetu kwenda chini, juu na pia kushoto, kulia. Utaona kuna scroll bar hii huku inayopandisha documents juu na kushusha chini hii, lakini pia utaona kuna scroll bar hii hapa ya huku chini. Hii kazi yake yenyewe ni kupeleka kushoto na kulia documents zetu kwa kadri tunavyokuwa tunaiandika. Kwa hiyo hizi ndio kazi ya scroll bar, kutembeza documents zetu juu na chini, lakini pia kushoto na kulia. Kwa kitu kingine ambacho tuna ni content katika Word yetu ni kitu kinaitwa status bar, na hiki ndio content ya mwisho ambayo tunakwenda kuicover leo hii. Kazi ya status, kwanza status bar ina appear chini kabisa ya programu yetu hii hapa hapo. Sasa nika draw, hii ndio status bar yetu hiyo. Hiyo ndio status bar yetu, na kazi hasa ya status bar yetu hiyo kama unavyoweza ukaiona hapo, hasa hasa inasaidia kutuonyesha taarifa kuhusu document zetu, ikiwepo namba ya pages. Kwa mfano kama hapo unaweza kuona tunaonyeshwa page hii ni page ya kwanza kati ya page moja, kwa hiyo inatuonyesha kwamba idadi ya page zetu hapa ni moja, na hapa tupo katika page ya kwanza. Inaweza kuonyesha pia idadi ya maneno ulio yaandika. Kwa mfano kama hapa tunaonyesha sisi tuna maneno mawili, na ni kweli ni haya na hili na hili. Inatuonyesha maneno yetu ni mawili, lakini pia inaweza kutuonyesha mfumo wa namna ambavyo document yetu ipo hapa. Na pia huku utaona kwamba inaendelea kutuonyesha pia namna ya document yetu ilivyo. Document yetu inaweza ikawa na muonekano wa aina tofauti tofauti. Kwa mfano hapa tuna iko katika mfumo wa kawaida wa uandishi ambao huu ndio unaitwa ni normal. Lakini pia document yetu inaweza ikawa pia katika mfumo, sorry, inaweza ikawa pia katika huu ni mfumo ambao ni wa kawaida wa uandishi. Lakini pia document yetu inaweza katika mfumo wa kusoma. Unaweza kwa document lakini unataka uisome tu, hutaki kuiandika. Basi unaweza ukaklik hapa pia ikakubadilishia mfumo wako wa uandishi huo hapo, ikakubadilishia mfumo wako wa uandishi hapa na ikawa katika mfumo wa kusoma. Kwa hiyo utaona hapa utaona kuna navigation, hizi ni arrows au mishale ya kutembeza ambayo itakubadilishia mfumo wa document yako kuwa ya kusoma tu, sio ya kuandika.
Lakini pia unaweza kurudi hapa kawaida na ikawa ya kawaida, lakini pia unaweza ukaifanya ikaonekana katika mfumo kama wa tovuti. Unaweza kuona maneno mengi na labda unataka yaonekane katika mfumo wa tovuti au unayachapa kwa ajili ya kwenda kupeleka kwenye tovuti kwa maana ya website. Kwa hiyo hii pia inaweza kukusaidia kuona kwamba kazi yako itakuwaje. Hii ina kuonyesha katika mfumo wa tovuti. Kwa hiyo hizo ndio content sasa muhimu katika muonekano wa Microsoft Word yetu. Unapoifungua basi uzingatie kwamba hizo ndio sehemu muhimu kabisa katika muonekano wake, na naamini leo hii tumepeana japo kwa ufupi tu juu ya muonekano wa Word hii, na pia kwa ufupi tu juu ya matumizi ya baadhi ya contents zilizopo katika muonekano huu wa Word yetu. Katika sehemu nyingine zijazo za mbeleni tutaingia kwa undani zaidi kujua kila sehemu ya document hii ina kazi gani, na pamoja tutaingia ndani zaidi kujua content zake ndogo ndogo zina kazi gani katika ufanyaji kazi wetu na utumiaji wa Microsoft Word. Kwa hiyo endelea kuangalia channel hii kwa ajili ya videos zijazo, kwa ajili ya mafunzo zaidi, na usisahau kusubscribe ili uweze kupata taarifa kila mara tunapotoa video yetu mpya. Asante na kila la heri.